Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapo bwana na Ustadh Shafi. Kubwa ambalo tunaongelea sasa hivi ni kuhusiana na tiba ya maji kwenye dini ya Kiislamu, lakini vile vile swala la sakata la masharifu feki ndani ya Uislamu, kwa sababu tulisikia Sheikh Kishki akitoka na kusema kuna watu ambao wanajiita kwanza mashehe, alafu baadaye wanaenda zaidi na wanajiita kwamba wao ni masharifu feki. Ustadhi, tutamani kwanza tusikie na wewe neno lako kidogo. Asalamu alaykum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Habari vipi bwana?
Habari poa, habari za siku nyingi, umekuwa pembeni kidogo na mitandao.
Mi nilikuwa pembeni kidogo kwa sababu nilipatwa na msiba wa mdogo wangu Mafia, kwa hiyo harakati za msiba kwenda kuzika mpaka jana ndo nimerudi, lakini sakata nalisikia na nimekuwa nikilifuatilia vipande vipande, kwa hiyo sijawahi kusema chochote kile cha kwangu, na naona simu zimekuwa nyingi kwamba wewe unasemaje katika hilo. Kwa hiyo nashukuru mmekuja, nadhani tutasema kile ambacho tunacho katika nafsi yetu. Karibu sana.
Okay, asante. Tuanzie basi kwenye swala kwanza la uhalali wa tiba ya maji na mafuta na mgogoro ulioibuka sasa hivi. Kama kuna uhalali kwanza wa kutumia maji na mafuta kwenye Uislamu na huu mgogoro ambao umekuja sasa hivi ambayo yanaitwa maji ya upako au mafuta ya upako ambayo wengine wamekuwa wakitoa, wanaotibu wengine wamekuwa wakitoa.
Kwanza mi niseme tiba kwenye Uislamu ni halali wala sio haramu. Tiba kwenye Uislamu ni halali na wala sio haramu. Tiba kutibiwa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu aliyofundisha Mwenyezi Mungu na aliyofundisha mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad ni halali wala sio dhambi. Tukienda kwenye mafuta ambayo Mtume alishayasema, kuna mafuta ya zaituni ambayo ndiyo tiba nzuri sana, lakini mchanganyiko wa mafuta, kuchanganya mafuta yoyote aina fulani aina fulani aina fulani kwenye Uislamu sio dhambi. Kwenye Uislamu kwanza niseme sio dhambi, mazali yanatibia na ya manufaa kwa watu, sio dhambi. Maji wala mafuta sio dhambi. Ukizungumzia maji, maji ni tiba kubwa sana, kwa sababu maji yale kama unayashika na kuyasomea aya zozote za kubatilisha uchawi, za kufanyaje mtu akanywa, basi na kwa tiba bora. Hata shetani asiyekubali kutoka sasa hivi wanampiga drip zile za maji, wanatumia maji yaliyosomewa, alafu yule mwanadamu anapigwa rukia yake ya drip ya maji. Kwa hiyo maji yaliyosomewa yanaingia katika mwili wake. Lakini maji hata Ayubu alayhi salam, hiyo historia ipo sana. Ayubu alayhi salam aliugua kwa miaka mingi sana kwa mtihani ambao Mungu alimpelekea shetani kwenda kumtia maradhi. Lakini mwisho wa siku katika maradhi yake yaliyomtibu ni maji. Yaliyomtibu ni maji, hakuna tiba nyingine. Ukisoma Surati Sadi aya ya 42, ukianza ya 41, Mungu anasema na mkumbuke mja wetu Ayubu alipomwita Mola wake mlezi akasema, kwa hakika shetani amenifikishia udhia na adhabu. Ayubu analalamika, anamwambia Mola, hakika shetani amenipatia mimi udhia na adhabu, yani magonjwa makubwa sana amenipa. Lakini Mungu akamwambia, piga ardhi kwa mguu wako, piga ardhi kwa mguu wako, basi haya maji baridi ya kuogea na ya kunywa. Alipofanya vile, Ayubu alipokuwa na kunywa na kukogea, maradhi yalimuondoka. Alipokuwa na kunywa na kukoga, shika hiyo pointi, yale maji alipokuwa na kunywa na kukoga, maradhi yalimuondokea. Hii tunafundisha kwamba maji ni tiba kubwa sana, endapo lakini watu watayafatishia namna Mtume alivyofundisha namna ya kutumia maji. Simulizi ni kwambia haya maji ukiyachukua alafu ukayatiliania, ukayasomea visomo vya kubatilishwa uchawi, ukasomea visomo vya kubatilishia uchawi yale maji, alafu mtu akanywa na kupaka na kuoga, kwa uwezo wa Mungu ule ugonjwa unaondoka. Halikadhalika mafuta vile vile, mafuta yanapotumiwa katika njia sahihi ambayo ukayachanganya kwa mafundisho ya Mtume. Mtume kafundisha dawa, Wala sikudanganye mtu. Mtume kafundisha mafuta ya zaituni. Ikiwa mtoto wako usiku anasaga meno au mtoto wako analia sana anastuka, chukua yale mafuta ya zaituni, yasomee Ayatul Kursi, kisha yapulizie, alafu mpake mtoto wako, hatolia tena. Kwa hiyo mafuta ya zaituni ndio yaliyokuwa tiba kubwa sana kipindi cha Bwana Mtume Muhammad. Kuna mafuta ya zaituni, kuna habati sauda, dawa ambazo Mtume kazifundisha namna ya kutibia. Kwa hiyo mafuta kwenye Uislamu ni halali, wala sio haramu. Wala sitokee mtu akasema tiba ya mafuta ni haramu. Tiba ya mafuta ni halali na tiba ya maji ni halali, isipokuwa yanatumika mahala sahihi.
Okay.
Sio, umenipata hapo?
Hapo
Hawa wanayoyatumia wanatumia mahala palipokuwa sahihi. Je, mfumo wa tiba ya watu wanaoenda nao ndiyo tiba inayotakiwa? Watu jue hawalalamikii mafuta wala maji. Hii inajulikana ni tiba kabisa. Tena sio mafuta, hata mchanga. Mtume alipiga wa maramaita idhramaita walakini Allah ram, alikuwa anarusha mchanga tu, watu wanaumia kwa ule mchanga. Kwa hiyo hii nayo ni tiba. Yaani maji ni tiba, mafuta ni tiba, lakini mahala watu wanapotibia hivi vitu wanafata misingi iliyokuwa sahihi? Ndio swali la kujiuliza. Kwa sababu kama mafuta yanatibia kweli, mtu akijipaka anapona, mtu akinywa anapona, maradhi ya kishetani anapona, lakini swali, vile tunavyotibia ndivyo Mtume alivyofundisha? Ndio swali lililokuwepo. Sijui umenielewa. Sio kwamba haramu, sio haramu. Wala hakuna mtu anaweza kusema mafuta haramu ya kutibia ya zaituni, wala hakuna mbabe atakayesema maji hayatibii. Maji yanatibia kwa mujibu wa visomo ambavyo wao utakavyovisoma. Lakini hawa wanaochukua maji kufanya tiba wanavijua vile visomo vinavyotakiwa visomwe, wana uwezo wa kusoma Qur'ani sahihi ili yale maji yageuke kuwa tiba. Haya mafuta wanaweza kweli kuyajua mafuta gani? Elimu ya tiba sasa hiyo, kwamba kuna ukichanganya mafuta fulani na mafuta fulani yanaweza kutibia tatizo fulani. Sijui umeelewa. Mimi nikwambie hata wazee wetu, hata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad, wazee wetu wenyewe walikuwa mtu akiumia hivi au mtu mguu unamuuma, mimi nilikuwa naona wanachanganya mafuta ya kula na mafuta taa, wanachanganya pamoja alafu wanamchua yule mtu. Nilikuwa naona kabisa mtu anapona. Kwa hiyo bwana simulizi, mafuta ni tiba kubwa kweli kweli na maji ni tiba, ila mahala panapopelekwa sio mahala sahihi. Nikisema hivyo sijui umenielewa.
Okay. Sawa, nakuelewa. Kuna sasa ile sakata ilikuja kwamba kuna watu wanatumia maji na mafuta ya upako, ambayo kwa sababu mwanzo hii ilikuwa inaonekana kama ni tiba wa Kristo. Ukisema maji ya upako ni wa Kristo, sijui chumvi za upako ni wa Kristo, nini ya upako yote ilikuwa inaonekana ni kitu cha Wakristo. Sasa watu wanachosema ni kwamba imetolewa kwenye Ukristo inaletwa kwenye Uislamu, ambacho watu wanaona kama sio sahihi, yani kwamba kuna mafundisho ya Ukristo ambayo yanaenda kutumika kwenye Uislamu.
Shida sasa ndio hapa niliposema mahala gani panatumika. Wenzetu wameamua mafuta haya kuita upako. Wao Wakristo wameamua haya mafuta wanayotumia wao wanaita mafuta ya upako. Kwa nini wanaita mafuta ya upako? Wanaita mafuta ya upako kwa sababu wanapakwa watu ambao wanaoandaliwa kuwa na cheo fulani. Kwa hiyo wanatumia mafuta aina fulani kwa ajili ya kusema haya ndiyo mafuta ya upako. Unapolisema neno lenyewe Masihi lile, manake mpakwa mafuta.
Okay.
Umeelewa? Hili neno Masihi kwa Kiebrania manake mpakwa mafuta, anayetegemewa kuwa nabii au kuhani au mfalme, ndio wanamwita Masihi, maana yake mpakwa mafuta. Kwa hiyo kwa upande wa wenzetu waliopita, mtu akipakwa mafuta maana yake anatayarishwa kuwa mfalme au kuhani au nabii. Ndio maana wanaita haya mafuta ya upako, kwa maanake upako kwa Kiswahili chepesi cha wanatafsiri walivyotafsiri maana ya upako ni mafuta yanayotumika na upande wa dini ya Kikristo katika kumwandaa mtu kuwa katika mtu fulani. Kwa hiyo Muislamu ukisema kwamba unatumia mafuta ya upako, ukishasema natumia mafuta ya upako, hakuna mafuta ya upako. Lile neno upako lenyewe ni lina tafsiri maalumu. Tafsiri yake ili liwe upako, sharti kwamba yule mtu apakwe ili atazamiwe kuwa mtu wa aina fulani. Pale ndo tunaita upako. Simulizi, unaelewa lakini ninachokisema?
Nakuelewa.
Ili iitwe upako, sawa? Ili iitwe upako, kwa sababu upako ni kitendo cha kumpaka mtu.
Kumtayarisha ili awe mtu wa aina fulani, kinachotumika kwenye Ukristo. Kwa hiyo ukisema mafuta yangu ya upako, manake unasema mafuta yako ndiyo yale mafuta yanayotumika na Wakristo kwa ajili ya kumuandaa mtu kuwa hadhi fulani. Umenielewa? Tatizo linaanza hapo sasa.
Okay.
Sijui unanielewa simulizi?
Nakuelewa.
Shida inaanza hapa. Kwa nini wewe unaita mafuta ya upako wakati upako ni neno la watu wa dini ya pili ambalo wao wanalitumia katika kumpeleka mtu katika daraja fulani? Kwa hiyo kile kitendo cha kumpaka mafuta ndo panaitwa nini pale sasa?
Upako.
Upako.
Okay.
Hatujui wanatumia mafuta gani, lakini kile kitendo cha kumpaka kile ndo kinaitwa upako.
Okay. Upako.
Leo bwana huyu kapakwa upako, maana yake kapakwa mafuta kuandaliwa ili kuwa mtu wa aina fulani, kiongozi.
Okay.
Unaelewa Kiswahili hapa?
Nakupata.
Watu watofautishe hili neno hili, lakini wengine upako wakatafsiri kwao kwamba ni kupaka tunaita upako.
Okay.
Umeelewa? Yupo mtu anasema mafuta yangu mimi na kupaka. Sawa, nikikupaka mafuta haya kuna vitu vinapatikana. Huyu sasa kaita mafuta yake upako, lakini hajui kwamba ili jina la upako tafsiri yake linatumika na watu wa dini fulani ili kumwandaa mtu kufikia katika cheo fulani. Vile wanavyompaka miguuni na kichwani wanasema tumempa upako. Umenielewa?
Sawa.
Tumempa upako, sio mafuta, eh?
Upako. Okay.
Mnaelewa simulizi?
Ndio.
Upako ni kile kitendo kinaitwa upako cha kupakwa mafuta miguuni na mikononi, lakini kuandaliwa kwa mtu wa aina fulani, pale panaitwa nini?
Okay. Upako.
Upako. Hiki Kiswahili kinawashinda sana watu hapa.
Okay.
Kwa hiyo mtu anapochukua mafuta haya akasema mafuta haya ndiyo mafuta ya upako, akayaita yeye ya upako, manake huyu anatuambia mafuta haya ndiyo yanayotumika na Wakristo kwa ajili ya kumuandaa mtu kuwa mtu fulani.
Okay.
Umenelewa?
Ndio.
Lakini nikwambie kitu, mafuta sio haramu. Yawe yanatumiwa na Wakristo, yawe yanatumiwa na Waislamu, sawa sawa na panado.
Okay.
Ukizingatia sana panado, utakuta aliyetayarisha panado inawezekana Muislamu au akawa Mkristo, lakini wewe ukiumwa kichwa unywe panado.
Nakunywa.
Ni haramu?
Hapana.
Sio haramu. Uharamu unakuja wewe unatumiaje?
Okay.
Kuna vitu vipo katika Kiislamu Wakristo wanatumia, kuna vitu vipo kwa Wakristo Waislamu wanatumia. Wakristo kumfanya mtu kuwa na upako wanatumia mafuta, Waislamu nao katika tiba wanatumia mafuta. Tofauti uliokuwepo, hawa wameita mafuta yao ya upako. Kwa nini? Kwa sababu wanamtawaza mtu kwenda katika hadhi na cheo fulani, wanaita mafuta yetu ya upako, kwa sababu tukikupaka haya mafuta tunakutawadha wewe kuwa mtu wa aina fulani.
Sawa, ustazi, tunaongea lakini jambo kubwa hasa linalokuja kutokea, ulimeongea hapa katikati kwamba mafuta sio haramu, maji sio haramu, shida inakuja kwa yule mtoaji. Sasa ndo hapo ambapo tuna mgogoro. Sheikh Kishki yeye aliongea moja kwa moja kwamba kuna watu wanatoa huo upako, yani wanatoa mafuta upako kwa Waislamu, na ikaonekana mtu aliyekuja kujibu alikuwa ni Sheikh Sherifu Firdaus, kwamba yeye anatoa hayo mafuta na anawasaidia watu, anatibu. Lakini swala kubwa ambalo linakuja kutokea kwamba huyo mtu anaitibu anaweza, yani watu wengi wana doubt huyu Sheikh Firdaus anaweza. Kwani mtu anaweza akampima vipi mtu mwingine kwamba anaweza kusomea au hawezi kusomea? Kwa sababu yeye anatoa anatibu, na kuna watu wengine wengi sana mashehe ustazi wanatoa na wanatibu. Lakini sasa kwamba kumjaji mtu kwamba huyu anaweza au hawezi, anaweza kusomea au hawezi kusomea, hii labda huu mgogoro unakuja kuibukia wapi? Kwamba wanaoneje kwamba huyu mtu fulani atakuwa hawezi, huyu anaweza?
Matamshi yako unayotamka wakati unafanya ile kazi, wakati unafanya ile kazi yako mwenyewe unayofanya, kuna matamshi ya Qur'ani unatamka.
Okay.
Kwa hiyo watu wanakupima namna unavyotamka yale matamshi yako unavyotamka. Kwa hiyo kipimo kile kinatosha kujua we hujui au unajua. Lakini niwaambie jambo watu ambalo kubwa sana linalotakiwa jamii ifahamu. Jamii ya sasa ilivyo, nisikilize kwa makini.
Ndio.
Jamii ya sasa ilivyo, ili watu wafanikiwe iongopewe.
Okay.
Nisikilize kwa makini, kutakuwa na hoja mbele.
Okay.
Dunia ya sasa ilivyo, ili watu wafakuamini wewe waongopewe. Moja katika dalili za kiyama, Mtume alisema wa an yadhhara aljahalu, ujinga utakuwa mwingi.
Okay.
Unafunuka kidogo.
Nafunguka.
Yaani Mtume alishatabiri moja katika dalili za kiyama, ujinga utakuwa mwingi na elimu itaondolewa. Leo wanazuoni hawakubaliki, ambao hawana elimu ndo wanakubalika. Kwa nini? Jamii imejaa katika ujinga, jamii haijasoma. Ili jamii leo uipate, sharti ufanye mauzauza ndo wanakukubali. Kwa hiyo wapo watu sasa wanatumia advantage hiyo kwa kupiga pesa.
Okay.
Kumbe mimi nikifanya ujinga huu napata pesa. Anatumia sasa kufanya ule ujinga, ili mradi mimi na wewe simulizi tunaelewa, hatuwezi kukubaliana na lile, tunajua dini, kuna jamii chini huko hata alifu haijui chochote wao. Wao wanachoangalia mbona panafanyika vile na mimi naenda, kama vile kiboko ya wachawi. Mwenye akili zako unaweza kwenda?
Ndio, yes. Okay.
Eh?
Okay.
We simulizi unaweza kwenda kwa kiboko ya wachawi?
Hapana, hapana.
Lakini watu si wanaenda.
Ndio.
Unaweza kuambia chochote wakakuelewa wale?
Mpaka waliandamana.
Mpaka waliandamana. Sasa hivi ndo jamaa yuko kule anaonyesha midola yake ndo vinadhihirika. Kumbe uongo. Umeelewa? Kwa hiyo jamii ya sasa ndio imejengeka hivyo. Na ndio maana leo unakuta vijana wengi wanajitokeza. Ah, hii jamii nipate pesa waniamini. Hawa wanakubali masharifu hawa.
Okay.
Ukiwa sharifu hapa wewe utapiga hela mpaka basi. Anajitangaza na mimi sharifu. Umeelewa?
Yes.
Na mimi sharifu. Hawa jamii hawa ambayo haijasoma, wao wamekariri neno sharifu, wanaamini sharifu ndo kila kitu katika dunia. Yaani ili dua lako likubalike sharti wewe uwe nani? Uwe sharifu. Yule sharifu bwana, dua lake japo hajui maana ya sharifu ni nini. Na au vijana wanaojiita wao masharifu nao hawajui maana ya sharifu ni nini. Yeye kajua kwamba sharifu ni mtu ambaye akiomba dua linakubalika, na ili niwapate watu na mimi nijiite sharifu, basi watu watakuja. Sasa nenda wewe unayejifanya shekhe, sema mimi nasoma dua kisheria ya Mtume na Mungu, hupati mtu hata na mmoja kwa jamii ya sasa. Lakini nenda kafanye mauzauza uone jamii itakavyokukubali. Kwa nini? Wa an yadhhara aljahlu, ujinga utakuwa mwingi zama za mwisho. Mafuta wanacholalamikia watu, mwenendo wa yule kijana anaokwenda nao katika kutibia watu.
Okay.
Umeelewa? Maji wanayolalamikia watu ni mwenendo wa yule kijana anavyokwenda kutibia watu. Uislamu unathamini mpaka tiba yako ni ibada. Simulizi mkeo akija kutibiwa kwangu mimi, sheria ya Kiislamu, sharti na wewe uwepo.
Okay.
Umeona Uislamu ulivyo?
Ndio.
Unajua mimi nitamfanya nini mkeo?
Mkiwa peke yenu sijui, labda ni wewe.
Nikiwa peke yetu unajua nitamfanya nini?
Hapana.
Sheria inakutaka na wewe uwepo, ushuhudie mke wangu anafanya nini. Unaonaje Uislamu ulivyokuwa raha?
Umenyoka.
Umenyoka, lazima na wewe uwepo ujue mke wangu anatibiwa vipi. Na ndio maana kila siku tunalalamika Waislamu tujenge hospitali zetu, kwa sababu hospitali tunazeenda, mwanamke wako akiwa na ujauzito anaenda kuzalishwa na mwanamme, tena anapapaswa papaswa mpaka sehemu za siri, Uislamu haukubali. Kwa hiyo kitendo cha watu wanachokifanya, umekusanya watu, alafu yale mafuta unayamwaga yale watu ule udhalilishaji kinachotafsiriwa.
Okay.
Umeelewa? Mwingine pale nguo zinamvuka, anadhalilika kila kitu. Sio, unanielewa simulizi?
Nakuelewa.
Tiba namna ile kwa mujibu wa Uislamu hakuna, ndicho kinacholalamikiwa, sio mafuta. Sio, unanielewa bwana simulizi?
Nakuelewa.
Tiba ya asilie kwenye Uislamu hakuna sheria hiyo, kwamba wewe unaenda kuwakusanya watu, unanyosha mkono, tazama mkono. Sasa mimi nikwambie, sio mafuta ile kudondoka dondoka watu wala isikupe shida. Umeona hii pete yangu hii?
Yes.
Sio pete chochote hii. Nimevaa tu. Lakini unaweza akakusanya pale watu 200, 300 nikamwambia haya, tazameni hii pete. Basi kila shetani anayetazama atapiga kelele. Wallahi watu watapiga makelele.
Okay.
Haina maajabu yoyote. Wale mashetani unawaseti tu na wanakubali, yani unavyowatengeneza wao ndio wanavyokubali hivyo hivyo.
Okay.
Hakuna chochote. Na yale mafuta unayoyaona yakinyoshwa hivi yanadondosha watu ni ile harufu. Umeelewa? Ile harufu inapotawanyika inawakera wale mashetani. Inapowakera ndo wanaanza kupiga kelele. Kinachotibia kwenye mafuta ni harufu. Sawa sawa na fusho. Fusho linalotibia ni ule moshi wake, harufu yake inamkera shetani, anaondoka. Kwa hiyo ile sistimu ya utibiaji namna ile Unawamwagia maji hivi, ndio ile watu wanayoipinga, sio maji. Maji sio haramu. Bwana Simulizi, unanielewa?
Okay. Nakupata.
Kule kuwakusanya watu, haya haya maji ya upako, sio maneno. Unajua tafsiri ya neno upako? Wewe unachukulia tafsiri.